Zungumzia swala linaloendelea ambalo kama hatujaitolea ufafanuzi nafikiri watu wataendelea kuelewa tofauti. Tungeweza kusema tunyamaze tu, mambo yaende hivyo hivyo yanavyoenda, baadaye watu wangesahau, alafu wangeingia kwenye mambo mengine. Lakini ni vizuri sana kuweka record sawa sawa kwa kweli. Kuna swala la CHAMELEONE. Swala hili nitaanza kwa historia kidogo. Tulikuwa na tamasha ambayo mmetusaidia sana. Mawasiliano haya sasa ilibidi kuwasiliana naye kupitia kwa agent. Agent ambaye anaitwa George. George pale Kampala ni agent wa wasanii. Ni kama hapa Tanzania kuna agent kama AY, ni agent. Ukitaka kumleta msanii Tanzania unaongea na AY, unamlipa AY pesa, alafu AY atamleta msanii mpaka hapa bila hata kama hujazungumza na msanii mwenyewe. Tulimfahamu vipi George? Tulimfahamu George kupitia kwa Kidumu. Kidumu ni msanii wa Kenya. Watu tunamtafuta CHAMELEONE, tukamuuliza Kidumu, akasema okay, basi ukitaka kumpata CHAMELEONE zungumza na George ambaye ni agent wa wasanii wote pale pale Kampala. Kwa hiyo mazungumzo yakaanza kufanyika kati ya kwao wao, meneja wangu na Lukman, tuseme kampuni yetu na George, kwamba CHAMELEONE aje afanye show tarehe 7 mwezi wa 7. Wakakubaliana mpaka bei. Akubaliana kwamba anatakiwa alipe shilingi dola elfu ngapi? Dola 5,000. Pamoja na tiketi ngapi za ndege? Tiketi mbili. Mimi niko safarini wakanitaarifu, lakini tukachukua hatua moja zaidi ya kusema tunapodili na agent ni hivi, ni kwetu tunadili na CHAMELEONE. Maana unaweza kuwa unadili na agent, kumbe unadili na tapeli tu fulani, alafu mwisho wa siku usiweze kumfikia muhusika. Tukaamua kwanza kufanya utafiti kidogo, tukamzungumza na mtu anaitwa AY. AY mnamfahamu. Hebu tueleze kidogo kuhusu Uganda, au unafahamu CHAMELEONE anaweza kupatikanaje? Tunataka kufanya naye biashara. Akatuambia inabidi muwe makini sana na CHAMELEONE. CHAMELEONE wakati mwingine huwa ni mtu mjanja mjanja, anachukua pesa, hawezi kuja kwenye show. Kule Kenya hawezi kwenda kufanya show kwa sababu ashawafanyia watu vituko vya namna hiyo wengi. Sasa sisi tunamhitaji CHAMELEONE aje. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, tukachukua uamuzi wa kumtuma mtu kwenda Kampala akutane na agent na akutane na CHAMELEONE kabla tujalipa dola 5,000. Bahati nzuri Kidumu akawa anasafiri kwenda Rwanda. Lakini kwenda Rwanda lazima upite Kampala. Akasema okay, basi usijali, mimi nitapita Kampala, nitakutana na agent, alafu nitakutana na CHAMELEONE. Tukaambia basi nenda, ukishazungumza nao utuambie tulipe. Basi akaenda akakutana na agent, akakutana na CHAMELEONE. CHAMELEONE aka authorize kwamba mimi ninasafiri, lakini endelea na agent, mlipe agent, mimi nikirudi toka kwenye show na kwenda nitakuja Tanzania kufanya kazi. Ndicho kilichofanyika. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba walikutana wote wangapi? Watatu. George, Kidumu na Jose CHAMELEONE. Wakanitaarifu sasa, mimi nilikuwa India, kwamba kila kitu kiko sawa, sasa unaweza kulipa. Nilichokifanya mimi na rafiki yangu Kampala na ofisi, lakini pia na ofisi Dar es Salaam. Nikamwambia naomba ulipe Kampala, alafu mimi dola 3,500 ambayo ilikuwa ni 70% ya malipo nitakuletea ofisini kwako wapi? Dar es Salaam, ili kusudi malipo yafanyike haraka pale. Tukakubaliana, akaenda agent na Kidumu mpaka ofisini kwa rafiki yangu huyo, sitaki kumtaja. Alipofika pale wakapewa dola 3,500 na wakasign. Manake nini? Agent akishachukua zile pesa anakata kamisheni yake, zinazobaki anampa artist. Hivyo ndio inavyofanyika. Tukawa tumeshamaliza hiyo deal, tukawa na amani kabisa. Tarehe 7 Nikafika ofisini nikaambia bwana CHAMELEONE amegoma kuja kufanya show. Kwa nini? Amegoma kwa sababu agent hajampa pesa. Sasa agent hajampa pesa, sasa tuambia tumlipe agent, alitupa sisi offer ya kumlipa agent kama atakuja kufanya show. Sasa kwa nini? Wakati huo, wakati CHAMELEONE anakataa kuja kufanya show hapa Dar es Salaam, kila mtu anajua CHAMELEONE anakuja. Kuna billboards barabarani, magazeti yanaandika, promotion ni kubwa, nyie mnatangaza. Hatukuwa na option nyingine isipokuwa kuanza kumbembeleza CHAMELEONE aje afanye show. Kwa tukaingia kwenye mjadala wa kumbembeleza CHAMELEONE aje, tukaambia okay, hebu tuache kwanza issue ya hizo pesa. Sisi tunataka uje ufanye show kwa sababu tayari tumeshawatangazia watu. Tukiambia CHAMELEONE haji, show yetu haitawezekana, alafu itakuwa ni fujo, tutajivunjia heshima yetu. Hatutaki kusema uongo.
Akasema bwana, mimi kama nataka nije mnipe dola 8,000. Kwa hiyo kahama dola 5,000 kwenda dola 8,000, na akadai tiketi ngapi za ndege?
Alidai nne kwanza.
Akadai tiketi 4 sasa za ndege. Ndugu zangu, mimi sikuwa na option. Tumebakiza siku chache show ifanyike, sikuwa na jinsi zaidi ya kukubali. Lakini sasa safari nikasema siwezi kumtumia hizi pesa Chameleone mpaka sasa nimpeleke mtu Kampala, anataka zile pesa zake zote cash. Nikamtuma yule manager wetu, akapanda ndege mpaka Kampala, akamkuta Chameleone, akampa dola 8,000, wakasaini tena mkataba mwingine. Kwa hiyo tukawa tayari tuna mikataba hii miwili. Mkataba wa dola 3,500 ambao ulikuwa ni 5,000, na akasaini mkataba mwingine, sasa okay, sasa nitakuja. Kwa hiyo tukamlipa cash, tukaja hapa. Kwa Chameleone baadaye Chameleone akaja Dar es Salaam, nafikiri mlimuona alikuja mpaka hapa, akafikia hotelini. Akafika kwenye hoteli yetu sisi. Kafikia hapa, kafanya show kama kawaida. Mimi ni mfanya biashara, nikaanza kudai pesa zangu. Kama naomba nilipe, naomba nilipwe dola 3,000 ngapi? 500 ambayo nishakupa. Na kimsingi wewe ulishasema tumlipe aje na tukamlipa. Alafu isitoshe baada ya kufanyia dola 5,000 show yako 5,000 ukapandisha show karibu mara mbili. Sisi tuliamua kukulipa ili kujiondoa kwenye aibu. Tunaomba basi tulipe hizo dola 3,000 ngapi? 500. Alikuwa anakaa hapa hapa hotelini kwetu. Ubishi sasa. Kijana ile ni kijana. Ile ni kijana, majibu yake, unajua ukiwa kijana wakati mwingine kuna confidence za ajabu alizonazo, anavyojibu nini. Sasa mimi ni mtu mzima kidogo kumzidi. Nikamwambia sikiliza, utanipa pesa yangu kabla hujaondoka. Kitokea argument hapa. Sasa utaratibu wa hoteli sisi mgeni akija, hasa foreigners, kwa sababu tushapata matatizo mengi hotelini, watu wanaibiwa document zao, watu wanaibiwa pesa zao, sometimes inatokea kwenye mahoteli. Kwa document important tunaziacha reception pamoja na fedha. Kwa hiyo passport zake zilikuwepo reception ya kwake yeye na wale wenzake. Kwa hiyo zenyewe ni huu hapa. Mkataba wa pili wa dola 8,000 ni huu hapa. Kwa hiyo mikataba yote miwili iko hapa. Mkataba wa kwanza tulimlipa dola 3,500 uko hapa. Mkataba wa dola 8,000 ni huu hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nataka tu niseme kitu kimoja. Kama mengi sana yamezungumzwa na wengine tumetukana sana, lakini kwa miaka yote tuliishi hapa Dar es Salaam tumeshatukanwa mno kupita kiasi. Kuna mahali fulani tushafika mwisho tukazoea, tukasema hamna tusijipya tena tutakaolisikia mpaka tuchanganye akili zetu. Juzi majuzi kama sikosei, nikapigiwa simu na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje John Haule, kwa tunakuomba uje ofisini. Nikawasha gari nikaondoka. Nikamuuliza tunakuja kudiscuss swala gani? Tunakuja kudiscuss swala zima la passport za Chameleone. Kama Chameleone alikuwa amekwenda ubalozini kwetu, na ubalozini kwetu alikuwa amefanya fujo za kutosha, ameingia ofisini kwa balozi, amezungumza na balozi,